Jambo la mwisho ni tendo la kutafuta kukubalika na kila mtu. Huu ni mtego mbaya sana utakao kufanya usiwe na furaha kwenye maisha yako siku zote. Kutaka kukubalika na watu wote kila siku. Kutaka kukubalika na watu wote kila siku. Hii ni nature ya binadamu. Unataka watu wote wakufurahie, watu wote wakupende. Ni jambo zuri sana. Lakini kiuhalisia ni kwamba hata Mungu mwenyewe sio watu wote wanampenda. Sasa wewe ni nani upendwe na watu wote? Usifikiri utakapofanya kitu chochote kizuri utafurahiwa na watu wote. Utatoka hapa, utaenda, utawasaidia ndugu zako, lakini sio wote watapenda hilo. Utafanya mazuri, utalipwa mabaya. Utatenda mema, utafanyiwa mabaya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Utaenda msibani leo kijijini kuwasalimia. Ukifika huko utakutana na ndugu mwingine atakulaumu hapo. Mbona kwenye msiba wa mdogo wangu haukuja? Huwezi kupendwa na watu wote. Huwezi kufurahiwa na watu wote. Sasa nature ya mwanadamu iko hivi. Nature ya mwanadamu ni anatamani kila mtu amkubali anachotaka kufanya. Utapata hasara sana. Wengi mmeacha kufanya mlichotakiwa kukifanya kwa sababu kuna baadhi ya watu wamewakataa. Kuna baadhi ya watu wamesema vibaya kwa ajili yako. Watu wa namna hiyo wapo. Tena ukitaka uwapate usiende mtaani, njoo kanisani. Na usiende kanisani tu, njoo hapa KKKT Tunduma. Wako wengi hapa ila leo kanisani hawajaja. Sijui walijua hili neno nitatoa. Wapo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Wale ambao unaamini kabisa kwamba ninamtumikia Mungu kwa ninachofanya. Alafu angalia maneno unayokuja kuyasikia baadaye. Yanakuvunja moyo, yanakukatisha tamaa. Na siku zote ambao hawakukubali ni wachache, lakini hawa ambao hawakukubali wana sauti kubwa kuliko wanaokukubali, kwa sababu wanaokukubali hawasemi. Ndio maana ukifa bahati mbaya hutakuwepo, ndio utasikia sasa wale waliokuwa wanakupenda sasa. Yaani mimi huyu jamaa, hey, yaani sasa kama tungekuwa tunasikia tunasema kwa nini hawakuwahi kuniambia yote haya? Wanasema marehemu asemwagi vibaya, lakini huo ndio uhalisia. Yaani huyu marehemu pengo lake halitazibika, alikuwa hivi, mimi alinisaidia sana kwenye maisha yangu. Yaani mno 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 mno. Kwa nini? Yaani alipokuwa amesimama tu kuimba pale wimbo nilikuwa napona. Unauliza kwa nini sasa ulikuwa usemi? Mbona wakati naimba nilisema cheza hata uchezi? Lakini ndio hivyo, tunatamani kila mtu aseme ongera, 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 ongera. Sio kila mtu atakwambia hivyo. Mwingine atakupiga mawe.